Ndunduru, unavuniangusha namna hii unanitia aibu. Mbona unafanya vitu kama hivi bwana?
Yaani baba Ndunduru wewe unijui.
Aibu niache basi.
Yaani huyo mtoto anatakiwa mhudumie.
Niache bwana.
Baba Ndunduru mwenyewe nimechanganyikiwa kama wewe. Nimesemaje utanipa hela ya matumizi ya mtoto? Nahitaji hela ya matumizi leo tena sasa hivi. Naomba hela.
Sawa, lakini mimi nimeshakwambia mimi sielewi sasa hivi utakuwa kunielewa jamani, shida kitu gani jamani?
Ah, uelewi. Sasa mimi leo nitakuelewesha vizuri. Subiri. Leo nakuchana viwembe. Yaani mimi leo nimejipanga.
Viwembe tena?
Leo mimi nakuchana viwembe. Yaani leo mimi nakuchana viwembe baba Ndunduru. Yaani leo nimepania.
Ah, kumbe umekuja na kiwembe. Basi mama Ndunduru. Basi, basi usinikate, usinikate.
Nikunyoe ndevu?
Ah, usininyoe.
Unaleta hela ya matumizi hauleti.
Ah, kwenye simu kuna 15,000. Ngoja nikutumie 15,000.
Toa hiyo simu.
Haya.
Toa simu sasa hivi, sijabadilisha maamuzi. Baba ndo unateseka, mimi nanyanyasika na mtoto ule jamani. Ulijua tu kuniweka mimba tu hujui kuhudumia. Yaani mwanao anahangaika na maisha. Wewe uko huko tu una relax maisha yako. Kwa nini?
Ah, basi basi. Kiwembe akishoneki. Tulia. Namba ndo zile zile au?
Namba ni ile ile. Tuma hela.
Jina nani?
Calculate.
Calculator.
Wewe sitaki kunioji.
Basi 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 sikuoji tena.
Usinioji.
Ah, kwa kuleta 15,000. Hiyo.
Umetuma? Subiri niangalie vizuri. Ha. Asante. Umenitumia 150,000. Nimeshukuru.
150,000. Mama, wewe Maduduru. Wewe nimetuma 150,000 kimakosa. Unataka kutumia shilingi 15,000 tu. Hiyo nyingine na kununua mbegu za matikiti. Lete, lete, lete. Lete, nimeongeza sifuri mbele. Mama yangu, mama Ndunduru. Haya, nirudishie. Ibaki 15 hiyo hiyo.
Wewe, hebu tuliza papara. Mbegu za matikiti na wewe wapi na wapi? Alafu wewe uliniambia una 15,000 tu. Ila 150,000 imetoka wapi? Inaonekana kwenye simu yako mna zaidi ya 150,000. Sasa hii hela sikurushia hata 100. Nenda kufanya matumizi ya mtoto wako. Kula kwake, kuvaa kwake na kusoma kwake na mimi kulipia kodi. Usinichanganye wewe. Ukinijaribu kunishika wewe na kuchana viwembe sasa hivi.
Hapo utakuwa unakosea. Mie nimetumwa na Captain Tozi nikanunue mbegu. Mbegu mimi za matikiti kule Mkuranga. Na kanitumia hela leo hii asubuhi 150,000. Nikasema sasa nipunguze kidogo nikutumie 15,000 ukamhudumie mtoto. Hela nyingine hiyo nikaforce mbegu za matikiti. Wewe tena unaniambia hairudi kivipi sasa? Hiyo hela mimi nitakuja kufungwa hiyo. Rudisha basi hiyo pesa, chukua 15. Kwani umekosa nini?
Umeniita mama Ndunduru na ni baba Ndunduru.
Wewe. Oya. Mama Ndunduru. Hiyo 150,000 uliochukua hiyo tazama mtoto mwingine hiyo. Tutazama mtoto mwingine nakwambia. Kama kwanza Ndunduru wewe anaitwa Makopa, ushaelewa? Rudisha pesa yangu, rudisha pesa yangu. Wewe. Hela Captain Tozi hiyo. Ah. Habari. Nimetoka kutapeli muda sio mrefu, 150,000. Kaja kuchukua huyu tena kwa jambo. Hata mimi nimekoseaje namba mpaka naongeza sifuri katika 15 jamani? Eh. Wewe rudisha hayo. Daya. Hii ni yake nguvu hii. Ishaonekana ni yake nguvu, sawa. Sawa. Hebu ya.
Funyage hela yane.
Nini?
Funyage hela yane.
Funyage hela yane kitu gani?
Ah, wewe unafikiria Msukuma anaibiwa?
Utaibiwa. Wanani?
Utatoa hela.
Niachie.
Unanipiga mimi Msukuma. Unanipiga mimi.
Wewe unanipiga. Nitakupiga ngumi moja hiyo, herbu, nitakupiga kerbu. Sawa? Niache. Nikupige ndosi. Nikupige ndosi. Nikupige ndosi.
Ndosi ndio nini?
Acha.
Yaani nasema hivi, mimi kusurumiwa ni uongo. Nasema kusurumiwa mimi Msukuma ni uongo. Nitapambana mpaka tone la mwisho nihakikisha haki yangu nimeipata. Eh? Hivi huyo ndebye tu nene. Eh?
Andebile. Yani teyomba giki unyanduna lampandike gete yange.
Familia gani? Familia ina tabia gani?
Unajua nini mpenzi wangu? Hakuna siku sielewi kama ya leo. Na ukiangalia leo tuna show ulongoni bebi wangu. Na hapa ninapokuambia sina hata shilingi na mzigo umekata na pesa sina. Na ukiangalia hapa mtaani kwetu wadogo janja wote sasa hivi wanakopa hizo banki zenyewe. Kila mtu akija pale buza buza mimi sielewi, tunajua da dakika za mwisho nakutolee nampopesha muone. Sasa pengine ninapokuambiaje? Hapa nataka niingie shamba, hapa niingie Mkuranga kwa mwanangu Sami Supplier ngapate madawa. Kwa hiyo hapo mpenzi wangu, kama utakuwa na pesa naomba uniazime.
Ni kwa zimehela. Ha. Hela hizo jamani. Kama shilingi ngapi?
Da, hapo kwa haraka mpenzi wangu kama 80,000 tu.
Ha! 80,000? Buzabuzani, mbona hela nyingi hizo bebi wangu? Ah, hebu nionee huruma jamani. Mimi hela naitolea wapi sasa hivi? Yaani sasa hivi naenda kuitolea wapi hiyo hela jamani? Ah.
Kawaida tu. Waga mimi nachukua mzigo mpaka 200,000, 300,000. Na huo 80,000 inazalisha zaidi ya hiyo, inaingia 220,000.
Wewe. Kwa hiyo tukitoa 80,000 tunapata mifaida kwa
hakika.
Mbona hela nyingi hizo?
Sana chewa.
Sasa mimi nitakugea hiyo hela. Ninayo hapa kabisa. Unajua nani kanipa? Kanipa baba Ndunduru. Kanigea hiyo hela kwa sababu ya matumizi ya mtoto wake. Sasa nakugea wewe kwa sababu nakupenda, nakuthamini na najua unaenda kuifanyia biashara. Tukifika kwa ulongoni huko, nataka wewe ufanye biashara, mimi nishike hela.
Sasa mpenzi wangu, nimekuelewa. Kama una chocho kiasi nipe.
Ah, mimi nitakugea maana mimi nakupa kwa sababu nakupenda. Nakupenda na nakuthamini. Hebu nikupe hiyo hela.
Halo. Nitume kwa namba hii. Sawa. Sasa mi nipo kwa wakala hapa. Ndio maana nikanataka uhakika. Nikutumie kwa namba hii. Sawa, 250,000 kanaingia sasa hivi. Alafu nimesahau kukuuliza kajina kanatokea nani, maana mawakala hawachelewi kuleta mambo mengi. Farida si jina la kike hilo. Tafuta kazi, utakuja kuolewa. Mimi Mandoza aka Ali, yule shemeji yako yule. Utakuja kuolewa, subiri kutumiwa. Sasa fanya kazi utaki.
Familia gani? Familia ina tabia gani? Eti mama anadundia ganja kwa mwanae, mtoto anatapeli ili mama ale. Kula kwa donation, piga mission, achaga utani kama huja.
Samahani tata.
Bila samani.
Ah, lakini tata, nilikuwa naomba jambo moja. Vipi umekutana kijana mmoja hapa labda anakimbia?
Mkaka? Yukoje?
Huyo kijana ni mweusi. Alafu alikuwa amevaa mawani kama meupe hivi, ana rangi ya sababu sababu huku. Alafu alikuwa amevaa mputera, sisi Kisukuma tunaita mputera. Alikuwa wa hivyo tu.
Hem, subiri kwanza. Ana kitambi, mfupi.
Ndio.
Mbona kama namjua huyo? Na alishawahi kunitapeli pia.
Ah! Dada, kumbe na wewe walikutapeli. Ah, Mungu wane. Yaani mwani shika wawize kike wantapeli aka kweli. Sawa dada. Kumbe na wewe umekutapeli. Niambie sasa tunafanya nini hapa ili kusudi tumpate mbaya wetu huyu? Kila mmoja apate mali yake. Wewe unasemaje?
Kabisa, tukamtate sasa hivi.
Nataka uniambie wewe huku uje mpaka ufuate hayo mavitu yako sijui mapuli ndo unifate mimi huku kweli? Au ndo mapenzi kweli? Yaani unakuja huku unanitumia zikiisha shida zako huyo unaondoka, na ukifika mjini hata unikumbuki wala kusema unipigie simu.
Sio kama nakukataa mpenzi wangu. Si unajua nipo mjini kwa ajili yako napambana mambo mengi eh? Na sio kama nakukataa namna gani vipi mchumbangu. Yaani yote kwa ajili yako. Napambana ili ipo siku najua nitatoboa. Na ukicheki mwezi huu mwishoni nipo kwenye harakati za kupanga chumba kwa Mangaya kule. Nije nikuchukue mpenzi wangu eh. Nafikiri napenda maisha unayoishi au nafikiri mimi napenda. Basi tu yani yote upambanaji mpenzi wangu.
Sawa, mimi nakuelewa, maana mimi watu wananitaka sana, lakini ndio hivyo tu nakusikilizia wewe mpenzi wangu. Mimi nakataa kuolewa, sio kama mimi nina ubaya wa kutokuolewa.
Vipi lakini blaza yako nimemkuta?
Kaka hayupo.
Yupo.
Hayupo.
Da. Una mzigo toka kwako kuachia?
Ndio ameniachia hapo mapuli 16, ila akasema unipe kwanza pesa ndo nikupe huo mzigo.
Mimi nitakupa hiyo pesa, utanipatia huo mzigo kisha kakako si hayupo. Twende basi kidogo tukachangamshe damu mpenzi wangu.
Wewe tena hapo ushaanza. Yaani ukija huku ndo unanimisi, ila ukiwa da unikumbuka unikumbuke. Hapa twende nikakupe mzigo wako kisha uende da, ukirudi uje kwa ajili yangu special. Leo hakuna kitu. Tuondoke.
Sawa mpenzi wangu, haina noma.
Ando jina lopewa na wazazi wake, mzuri wa sura ila tatizo lake, wanasema amerithi kwa bibi yake, mapenzi kama leo na kaliwa zote, ndo jina lopewa na wazazi wake, mzuri wa sura ila tatizo lake, wanasema amerithi kwa bibi yake, mapenzi kama leo na kaliwa zote.
Ah, mama
na tabia nzuri tabia mbaya,
labda nikuulize.
Yaani kwa jinsi tulivyozunguka leo tunaweza kumaliza ulimwengu mzima na tusimuone yule kaka.
Ni kweli dada yangu, tumezunguka huku na kule hatujamuona kabisa. Ah! Kwa kweli ni kuchoka.
Ila sio mbaya. Tunaweza kubadilishana namba za simu ili endapo nikimuona mimi basi nakupigia kwa haraka.
Da, kweli. Sasa hapo shiti inakuja kwenye namba ya simu. Unajua mimi walinitapeli mpaka simu kabisa, nikutana lingine tali kanitapeli simu. Hapa ninapozungumza mimi simu na tena yogetenshe simu nene.
Oh, basi pole. Tumuombe tu Mwenyezi Mungu kama ulivyosema. Kwa vile ushasema simu hauna. Kama tukikutana sawa, na tusipokutana pia sawa.
Muombe Mungu tu, labda pengine ataweza akatukutanisha na tukaendelea kufahamishiana zaidi ya mambo haya yanayojitokeza haya.
Ah, basi sawa, sio mbaya pia.
Sawa dadangu, lakini dada wewe mzuri wana, mimi tokea kule nakwambia tu da.
Haya bwana, kwa heri.
Haya dada.
Hey, we kaka, afadhali nimekuona. Naomba hela yangu leo utanirudishia. Upo? Naomba hela yangu.
Wewe nisikilize. Sitaki makelele. Mimi mwenzako upande wa pili roho yangu ngumu. Mie katili. Naweza nikakutia bisibisi ya kifua, nikakutoa nyia. Ushanielewa eh? Usinipigishie makelele mimi. Hela gani wewe unanidai? Hela gani unanidai? Eh?
Sikudai.
Au unataka kubakwa na mie? Unanitaka? Pita. Bwana kuleta kimavi tena mbona huyu? Nimekuja huku chochoroni nataka kujificha kwenye mjumba, anatokea tena wewe kaka, hela yako. Ah, huyu nilimtapeli kwenye upande wa kuku. Shamkumbuka huyu dada. Ah, bwana wewe. Ma! Ma! Ma. Nyangemba! Shenchede! Amekwenda wapi? Alafu mzako mimi hapa nilipo leo naona kama nina kisilili.
Nataka nijifiche ndani, ndani tena huko nako. Huko nako mlango umefungwa. Kokote pale kokote. Oya dogo. Dogo. Champisi. Dogo, nimekupa jina mwenyewe bwana, hebu nisikilize kwanza bwana. Kama uko ndani fungua mlango, hata kama uko na demu, toka kwanza. Mimi nataka niingie ndani nijistiri, ushanielewa? Kuna changamoto huko nilikotoka. Kuna watu wananifuatilia, nimewatapeli mwenzio bwana, fungua mlango. Hapa kuna mtu hapa. Kule kumefungwa, hapa pamefungwa. Nitakae wapi sasa? Na hapa kwenyewe napokuja nakuta kuko kimya.
Wewe unaingia chooni bila hodi, tatizo nini? Wewe basi umechanganyikiwa eh?
Wewe ndio umechanganyikiwa kwa sababu mimi kuna wakati niko hapo nje naongea hapo. Wewe ulikuwa unanisikia. Kwa nini usingesema mimi niko huku chooni, subiri na kufungulia mlango?
Chooni haongei watu mzee. Wewe unapo chooni unaongea watu.
Haya. Sawa, chooni haongei watu. Hapa tunaongea mbwa.
Kwa sababu umeingia chooni na mimi ndio maana naongea bwana.
Hebu tuliza munkali, tuliza munkali mwenzako nimechanganyikiwa. Hapo unapoona mwenzako hapa kuna watu wananifuatilia, niliwashawahi kuwatapeli huko nyuma, sasa wananifuatilia. Kuna mmoja nakwambia na miguu huyo Msukuma akaanza kuniminya, kuna sehemu aliiminya ikalia nding.
Kakaangu utakufa vibaya wewe. Wewe utakufa mdomo wazi.
Sasa hebu tulia kwanza nikuelekeze mdogo wangu. Wewe unachotakiwa kukifanya kutulia, sawa? Na sio kufokafoka mimi. Unaweza akawa anakuja kwa nje hapo, alafu mtu akasikia sauti inatokea chooni ikawa changamoto. Sawa?
Ah, basi kapumzike.
Sio nikapumzike na wewe hiyo nguo angalia umepandisha hivyo hivyo bila hata kunao. Hoja nao wewe umepandisha tu juu.
Basi kapumzike basi naye mbona nongwa kama mzalamu.
Uoga wa nini mdogo wangu, unaogopa nini mwanamume mwenzio mie?
Ah. Watu sasa hivi hawaaminiki. Traffic kishawasha tatu anabonyeza uni ndogo pie. Alafu inaangalia mlio.
Haya sawa. Oh, imezidi. Haya, endelea endelea. Endelea mdogo wangu.
Ndio ina kaka zangu.
Familia gani? Familia ina tabia gani? Eti mama anadundia ganja kwa mwanae, mtoto anatapeli ili mama ale.
Kula kwa donation, piga misheni, achaga utani, kama hujachangia usishike sahani, ulize Hasani kilichomkuta kule nyumbani.
Amini mama.
Twende tu.
Ngoja nipumzike kwanza.
Ah.
Ngoja nipumzike kwanza.
Hapo MC. Usinitegemee sana. Nimeshaanza kudebweda.
Twendeni basi jamani.
Ngoja kwa msikie na nikizo mweke hapo, mweke hapo.
Ah, ni kwa panda mama.
Mweke hapo.
Panda.
Utaniangusha huyu, utaniangusha bwana.
Una imani naye? Eh?
Basi twende.
Hata mimi nilikuwa naona kabisa mnaleta utani.
Wawili wawili ndo na imani eh?
Ah, twende.
Ngoja nipumzike kidogo.
Mama twende, utafika tu, sio mbali, twende, jikaze.
Kumbe mama ukiumwa wanao wote una umuhimu nao eh?
Mgonjwa leo anakunyoloso.
Ah, pole sana mama.
Leo ametukumbuka wanaye.
He! Sisi tunatoa pesa za donation, alafu wewe unatengeneza chai unampelekea hali, si ndio? Yaani wewe unazingatia umalaya kuliko maisha yako. Ndio maana muda mwingine tukija hapa chai imeisha, chai imeisha, kumbe wewe saa hizi asubuhi asubuhi ushachukua chai unapeleka kwa bwana wako wali boda boda eh? Eh?
Hivyo kaka unajitambua kweli wewe? Wewe unawataka tu mimi muda wote kwa wanaume. Hivyo unalaga wapi kwanza? Maana hapa usiku zako tumehangaika, mama pressure zimempanda, mapigo ya mwana yanaenda mbio. Mpaka leo asubuhi hapa tumeamka asubuhi asubuhi kumpeleka hospitali. Unakuja unaanza kuniambia habari za mabwana hapa mimi saa hizi.
Mama anaumwa?
Familia gani? Familia ina tabia gani?
Eti mama anadundia ganja kwa mwanae, mtoto anatapeli ili mama ale.
Kula kwa donation, piga misheni, achaga utani. Kama hujachangia usishike sahani, ulize Hasani kilichomkuta kule nyumbani.
Amini.
Mama Labda nikuulize wewe.
Na tabia nzuri, tabia mbaya. Na tabia nzuri, tabia mbaya.
Kweli mimi nitapeli wewe.
Na tabia nzuri, tabia mbaya.
Nadanga nalewa mimi.
Na tabia nzuri, tabia mbaya.